Mwanafunzi wa darasa la umeme, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga taa hii hapa, ambayo hii taa itakuwa inatumia sola kama unavyoona. Ni taa ambayo haihitaji live na neutral. Hii ni simple, yani wewe baada ya kuangalia darasa hili la leo utaweza kufunga taa hii hapa ambayo inahitaji mwanga wa jua. Sawa? Lakini inawezaje kuwaka usiku hali ya kuwa usiku hakuna jua? Kwa hiyo nitakwambia kwa nini taa inawaka usiku. Au wewe ulishajua kwa nini taa inawaka? Hii inatumia sola. Lakini sola huwa inakuwa jua linaishia saa 11. Lakini taa inatakiwa iwake usiku saa kuanzia kiza kinapoingia. Inawezaje kuwaka hali ya kuwa sola haifanyi kazi usiku? Sasa tuna tukaifunge, alafu nitakwambia kwa nini inawaka usiku hali ya kuwa jua hakuna. Sawa? Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe. Press button yako ya hapo chini ili uweze kupata notification pindi ambapo naweka video zote. Tuanze tu. Tuna drill machine. Hauwezi kufunga hii bila kuwa na drill, my friend. Sawa? Au utakuwa na msumari wa zege mikubwa, sehemu ambayo misumari itakuwa inaingia unaweza ukatumia hiyo misumari, lakini ukiwa na drill utakuwa umetisha sana. Kwa hiyo tunaenda kufunga sasa, alafu nitakwambia kwa nini taa huwa inawaka usiku. Stop. Okay. Hapa tutatumia hizi fisha. Hii ni fisha plug. Hii ni fisha ambayo baada ya kutoboa utaingiza katika hilo tobo lako, na ukishaingiza utakuja kufunga na screw. Inategemea na screw gani ambayo unahitaji wewe kufunga.
Ana copy.
Anaiga. Stop tena, stop mpaka uambiwe. Tayari. Okay, hapa ndo namalizia kufunga screw yangu hapa. Taa yangu iwe imara kabisa isiweze kuanguka. Sawa. Okay.
Kama.
Okay. Ni hivi. Hapa nimeshamaliza taa yangu. Hii ni taa ambayo nimekuambia hapo awali kwamba haihitaji uwe na umeme. Sawa. Ni taa ambayo inatumia mwanga wa jua. Sawa. Lakini huu mwanga wa jua unapatikana mchana kuanzia saa 2, saa 3 mpaka saa 11. Hapa kwa muda huu ambao unafunga hii taa, hii ni saa 12. Hapa jua hakuna kabisa. Na hii taa inatakiwa iwake baada ya kiza kuingia. Niliwafundisheni katika madarasa yaliyopita jinsi ya kufunga sensor. Sensor light na photocell nishawafundisheni. Lakini katika taa hii hapa ya sola ndani yake kuna kitu kinaitwa sensor. Sawa. Sensor yenyewe huwa ina sense kiza na mwanga. Sawa? Kwa hiyo manake hii taa inawaka usiku kwa sababu kiza kikiingia tu yenyewe itafanya nini? Itawaka. Lakini asubuhi kutakapo kucha, mwanga ukitoka tu hii taa itafanya nini? Itazima. Sasa basi, niliwaambieni nitawaambia kwa nini taa inawaka usiku hali ya kuwa jua hakuna. Ni hivi, yenyewe ndani ina betri ambayo inaweza kuhifadhi chaji. Kwa hiyo mchana hii sola itakuwa ina chaji betri. Sawa. Itakapofikia usiku ikisense kiza, taa itawaka. Kwa hiyo ukienda kufunga taa hii ni rahisi tu. Utakapoinunua dukani ni hivi hivi, wewe unakuja kuidrill vizuri hivi, sawa, umemaliza shughuli. Usianze kutafuta miwaya ya umeme kuleta katika taa ya sola. Hapa hakuna sehemu yoyote ambayo utaingiza waya wako wa umeme. Nadhani tumeelewana mwanafunzi wangu. Nikwambie tu kwa wewe ambaye unahitaji mita zile za kijanja ambazo utakuwa unaweza kuweka umeme wewe mwenyewe, nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini. Popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hii, hata wewe ambaye uko nchi jirani, utaweza kupata mita hizi ambazo utakuwa unaweza kuweka umeme wewe mwenyewe. Lakini nikwambie kwa wewe ambaye unahitaji flash disk yenye full tutorial, call me anytime. Namba ni hizo hapo chini, utapata flash disk popote ulipokuwa. Ni mimi mwalimu wako Mtema. Leo nilikuwa nakuletea darasa lako hili ya jinsi ya kufunga taa ya kutumia mwanga wa jua. Thank you so much.